Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. Kwa hivyo ikiwa ushaikuwa na ujauzito au kama wewe ni mwanamke utakuwa umesikia hii kauli. Kauli inayosema kuna baadhi ya wanawake huwa mtoto anakwama wakati anajifungua. Kwa hivyo mtoto kukwama wakati anajifungua, hii kauli mara nyingi huwa inapatia baadhi ya wanawake wasiwasi, na kwa hii video nataka tuweze kuelewa ni kwa nini mtoto kwa baadhi ya wanawake huweza kukwama wakati unajifungua, kwa Kiingereza tunasema stuck baby, na ni vitu vipi ambavyo unaweza kuvifanya ama vitu vipi ambavyo huweza kufanywa ikitokea hali kama hii yenye mwanamke amekuja kujifungua kisha mtoto amekwama. Na mtoto kukwama wakati unajifungua kuweza kusababisha ukampoteza mtoto wako mara nyingi, kwa sababu wakati mtoto amekwama katika njia ya uzazi inamaanisha kuwa hawezi kupumua, kitu cha kwanza, na kitu cha pili, ile kamba ama ile umbilical cord mara nyingi huwa kuna uwezekano imekazika ama imebanwa mahali fulani, na hiyo inaweza kusababisha hewa ya oksijeni isiweze kufika katika mwili wa mtoto, na hivyo basi kuweza kumpoteza mtoto wako. Na vile vile kitu kingine ambacho pia kinaweza kutokea ni mtoto wako anaweza kuvunjika hizi collarbones, na pia some of the nerves katika mwili wa mtoto wako zinaweza kuathirika kabisa, hadi ikatokea kuwa umeweza kujifungua mtoto lakini mtoto akawa na damages ama kuvunjika na injuries kabisa ambazo zinaweza kubaki naye katika maisha yake ya ukubwani. Ili kuelewa kwa nini mtoto huweza kukwama kwa baadhi ya wanawake wakati unajifungua, inabidi tuweze kuelewa mzunguko wa mtoto wakati uko mjamzito. Kwa hivyo wakati unakuwa mjamzito kuanzia mwezi wa 6, wa 7, wa 8, mtoto huanza kuzunguka na kichwa cha mtoto kufikia mwezi wa 9 huwa kinafaa kiwe kimeangalia sehemu ya chini na awe katika position fulani ambayo itaweza kumrahisishia wakati utakuwa unajifungua aweze kutoka kiurahisi. Na kwa baadhi ya wanawake huwa inafika mwezi wa 9 na unapata kuwa mtoto labda kichwa bado hakijaangalia upande wa chini. Kwa hivyo hiyo ndo sababu ya kwanza ambayo mara nyingi husababisha yule mtoto kuweza kukwama, kwa sababu kama kichwa hakijaangalia upande wa chini, ndio mwanamke anaweza kujifungua, lakini atajifungua kwa tabu zaidi, na mara nyingi matatizo mengine huweza kujitokeza. Sababu ya pili ambayo pia huweza kusababisha baadhi ya watoto kuweza kukwama katika njia ya uzazi ni kuwa na kichwa kikubwa au mabega makubwa au mwili mkubwa kiujumla. Kwa hivyo kuna ule uzito na ukubwa wa mwili wa mtoto wa kawaida, na mara nyingi watoto wengi huzaliwa katika ile range ya kawaida. Kwa hivyo mwanamke huweza akajifungua kawaida na mtoto akatoka, lakini kwa baadhi ya wanawake na baadhi ya watoto, watoto hao huwa wakubwa sana, au kichwa kinaweza kuwa kikubwa au mabega yanaweza kuwa makubwa, na hivyo basi akashindwa kupita katika ile njia ya uzazi. Na sababu ya tatu ambayo huweza kuwatokea baadhi ya wanawake ni ikiwa utakuwa umedungwa sindano ya epidural. Kwa hivyo tuseme umeenda kujifungua na hautaki kusikia uchungu, kwa sababu kuna wanawake ambao huenda kujifungua na wanaogopa kuhisi uchungu, kwa hivyo wanaomba wadungwe ile sindano. Kwa hivyo ukidungwa ile sindano kwenye mgongo inaitwa epidural. Chenye kinatokea ni kuwa ile sindano ina interfere na nervous system kuanzia kwa kiuno kwenda chini. Kwa hivyo ile sehemu ya chini kwenda huko mara nyingi hata huwezi kutembea kwa sababu inakuwa numb. Now matokeo yake ni kuwa ina interfere na zile some of the neurons, motor neurons na kadhalika, ambazo ndo zinahitajika kukaza zile muscles huko chini na kusaidia kuweza kujifungua. Matokeo yake ni kuwa ikiwa mtoto atakuwa hakuwa katika position inayofaa, unaweza ishia na situation ambayo mtoto anakwama katika njia ya uzazi. Kitu cha nne ambacho mara nyingi pia huweza kusababisha tatizo hili ni kutofanya mazoezi. Kwa hivyo kuna baadhi ya wanawake huwa hawafanyi mazoezi wanapokuwa wajawazito. Kwa hivyo itakapofika wakati wa kuweza kujifungua, mara nyingi unapata ile njia haijafunguka kivile. Kwa hivyo kama hujatembea tembea sana, ndio maana ukiwa mjamzito ukienda hospitalini kama njia haijafunguka utaambiwa utembee tembee. Kwa hivyo unapotembea tembea, njia ya uzazi huweza kufunguka kwa takriban asilimia 30 hadi asilimia 45. Kwa hivyo kama utakuja kujifungua na bado njia haijafunguka vizuri, na pengine pozi ambalo utakuwa umeketi nalo hospitalini labda ni la kulala tu, uwezekano wa mtoto kuweza kukwama katika njia ya mtoto upo juu. Sababu ya tano, na nadhani hii ndio ya mwisho pia ambayo huweza kusababisha tatizo hili ni maumbile katika ile pelvic floor ya mwanamke. Kwa hivyo katika hii sehemu ya kiuno tunaita, kuna mfupa pale inaitwa pelvic bone, na ile pelvic kuna misuli pale. Kwa hivyo kuna baadhi ya wanawake huwa na maumbile tofauti, abnormalities pale, mifupa ambayo haiko sawa. Kwa hivyo inapofika wakati wa kujifungua, mara nyingi unaweza pata mtoto akakwama katika kupita katika ile njia. Kwa hivyo kwa sababu Wakati unapokuwa unajifungua ile pelvic, mifupa ya pelvic lazima iweze kupanuka kidogo ndo mtoto aweze kupita. Kwa hivyo kuna maumbile tofauti tofauti, na kwa baadhi ya wanawake yale maumbile huwa yanaathiri jinsi mtoto atakapopita katika njia ile. Now, ikiwa utaweza kupatwa na tatizo hili, uko mjamzito na mtoto amekwama kupita, huwa kuna suluhu karibu tatu ambazo zinatumiwa. Now, the first solution huwa ni kuweza kubainisha ikiwa mtoto ameangalia chini. Now, ikiwa mtoto ameangalia chini na pengine njia iko haiko kubwa vile but iko pana, uweza dungwa sindano ama uweza pewa dawa, sana sana ni oxytocin, ili kuweza kuongeza zile contractions ziwe kali kidogo na kuweza kusaidia mtoto kupita. Ikiwa mtoto ni mkubwa, mtoto ni mkubwa sana, ama kichwa ni kikubwa ama mabega ni kikubwa, mara nyingi utapelekwa theater ufanyiwe CS ili uweze kujifungua kwa upasuaji. Ikiwa ni ujauzito wa kawaida, mtoto uko katika range ya kawaida, kitu ambacho huwa kinafanywa sana ni kuweza kukatwa ile msuli huku, unaweza kukatwa, let me just say hivyo, kukatwa katika sehemu ya uke wako na ile kuweza kupeana nafasi ili mtoto aweze kupita. Now, ikiwa uko na ujauzito usiweze kuwa na wasiwasi sana kuwa kitu hiki kinaweza kutokea, kwa kuwa ni asilimia ndogo sana ya wanawake huwa wako na tatizo hili la mtoto kuweza kukwama. Kwa hivyo isiweze kupatia wasiwasi sana. Shukran sana kwa kuweza kutizama video hii. Ikiwa uko na maswali yaweke kwenye comment section ya video hii, nitaweza kujibu na tuweze kupatana katika video zitakazofuata.